Katika zile update zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, bado tunaendelea kukujuza yale yote ambayo yametaradadi katika viwanja mbalimbali, lakini katika uongozi na pia sehemu mbalimbali ambazo wanaendelea kuwekeana elimu na mipaka mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo pamoja na burudani. Sasa ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez ameshauri uongozi wa Yanga kwa kutaka ujifunge kibwebwe katika maandalizi ya kuelekea mchezo wa mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali dhidi ya Rivers United. Barbara ametoa ushauri huo baada ya kupata uzoefu wa kutosha kwenye michuano hiyo msimu uliopita na kuweza kusema kwamba wanapaswa kufanya yale ambayo wanastahili. Ambapo Simba ilianzia nchini Nigeria kwa kucheza dhidi ya Plateau United ambapo iliibuka na ushindi wa bao 1-0 lililofungwa na Clatous Chota Chama. Kiongozi huyo amesema uongozi wa Yanga unapaswa kufuata utaratibu wa kujihami wakati wote na kuelekea mchezo wa mkondo wa pili dhidi ya wenyeji wao Rivers United utakaopigwa Jumapili Septemba 19 uwanja wa Yakubu Gowon mjini Port Harcourt katika jimbo la Rivers. Barbara amesema kuna mambo mengi sana ya kuzingatia pindi mjumbe wa Yanga atakapokuwa nchini Nigeria, huku akisisitiza mjumbe huyo awe tayari kwa kuona mambo tofauti atakayothibitishiwa na maafisa wa idara zote nchini Nigeria, hivyo asiwaamini kwa 100%. Wajipange sawa sawa kwa sababu ugenini kuna mambo mengi, hasa kipindi hichi cha COVID-19. Atakayetangulia kule awe makini sana katika kujilinda na ugonjwa huo. Maafisa wa idara zote wanaweza kukuaminisha kila kitu kipo vizuri, lakini siku maalum ikifika, unaona mambo yanageuka ili kukutoeni kwenye mchezo. Kama hawatakuwa imara, watapoteza mchezo kwa mara ya pili. Yalikuwa ni maneno ya Barbara Gonzalez yakiuzia klabu ya Young Africa mara baada ya kutazamia kwa muda mrefu na mara baada ya wao kushiriki katika michuano hiyo, wamekwisha kujua ni wapi wanapaswa kutambua na ni wapi wanapaswa kuelimishana kama Watanzania, kwa sababu wote wanawakilisha Tanzania wakiweka utimu pembeni, lakini swala hili bado linawahusu wote. Tayari uongozi wa klabu ya Yanga umeanza maandalizi ya kuelekea mchezo wa mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali dhidi ya Rivers United utakaopigwa Jumapili Septemba 19 nchini Nigeria, huku Barbara Gonzalez akiwataka viongozi wa klabu ya Yanga kuweza kujiandaa vyema vizuri zaidi na kuweka saikolojia yao katika swala zima la afya zao, lakini pia kuweza kujiandaa katika michuano hii ambayo ni michuano mikubwa na ni michuano ambayo wanapaswa kutambua dhidi ya hicho. Barbara ametoa ushauri huo baada ya kupata uzoefu wa kutosha kwenye michuano hiyo msimu uliopita, ambapo Simba ilianzia nchini Nigeria kwa kucheza dhidi ya Plateau United ambapo iliibuka na ushindi wa bao 1-0 lililofungwa na Clatous Chota Chama katika michezo hiyo. Basi kutokana na hilo ameweza kuwashauri klabu ya Yanga wawe makini zaidi na wajipange sawa sawa, kwa sababu genini kuna mambo mengi, hasa kipindi hichi cha COVID-19. Atakayetangulia kule awe makini zaidi ili kuweka vitu sawa bin sawia na kuweza kutengeneza kile ambacho kinaweza kuwasaidia klabu ya Yanga kuweza kufikia huko. Hayo ilikuwa ni maneno ya Barbara Gonzalez katika kuwahusia klabu ya Yanga waweze kujiweka sawa bin sawia katika michuano mbalimbali ambayo wanakwenda kuicheza ugenini ili waweze kupata nafasi nzuri na watengeneze fursa zaidi katika vilabu vingine ambavyo vitafanya vizuri ili kuweza kushiriki michuano kimataifa. Endelea kutuandikia maoni yako kuhusiana na hichi ambacho amezungumza Barbara Gonzalez kwa ajili ya kushauri klabu ya Yanga. Wewe unachukuliaje kuhusiana na mtazamo huu? Tuandikie maoni yako, tutasoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Lulu Jafar. Basi huko kote unaweza ukaniandikia maoni yako pia.